Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu mambo hiyo yote inaharibika, alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama si ndio, my friends? Ndio, unajua tunahangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper hapa ilienda tu hivi hivi. Mnataka mimi nisimamie ati hii ya Mumias iende hivi hivi? Ah, hapana. Hii haiwezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini, huyu anafanya hii na hii na hii. Nimewaambia hao watu, nyinyi kwanza toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote mtoke. Tutaanza mpya. Ama namna gani? There are no two ways about it and I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi, wanalipa wakulima, wanalipa wafanyikazi wao. Mbona hii kampuni yetu hii hailipi wakulima na hailipi wafanyikazi? Kwa sababu iko kisirani.
Yes, hapo umeongea mzuri. Maneno uko nayo tamu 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 tamu. So action pia tunakuwa ikuwe tamu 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 tamu. Na hapa tu ukweli ndio tutachema. Ukweli watu wapendi na ukweli itauma. Ruto, before umwambie macartel, before umwambie ma private sector ambao wako na makampuni ya sukari wahame Kenya, waende jela au utawaua. Wale ambao wanaangusha factory za serikali au kampuni za serikali ni serikali cartel corrupt na wananchi ambao ni cartel corrupt ambao wanajulikana. Before ufukuze investor, before ufukuze private sector ambao wako na kampuni yake, wewe kwa nini uulize swali? Muuliza swali mzuri. Kwa nini hizi ma private sugar zinafanya kazi mzuri na hizi zote ya national government ifanye kazi? Swali mzuri sana, na hiyo swali government iko na jibu. Kama mtu anaweza toa sukari, a businessman, a businesswoman anatoa sukari South Africa, Malawi, Brazil, Mexico, Philippines, analeta Kenya, anasema ni cheap. Huyo mtu ni uzalendo? Huyo mtu si ni cartel? Na hiyo kitu tuko na hapa Kenya na government anajua, na tena si anapita nao kwa port ya Kenya ikatwe ushuru, inapita kwa magendo, inapita Kismayu, kwa sababu hapo ndo magendo iko, na wale na pesa escort hii sukari ya magendo ni jeshi na polisi. Ya pili, block wale ambao wanaleta sukari kutoka nchi za nje, block zote, import of sukari block zote, wa block wote. Ya pili, pe wakulima fertilizer ya miwa. Ya tatu, weka money kwa factory hizi, amuke, nunua machine, hata si kuweka pesa, nunua machine mpya mpya, kwa sababu hizi factory inatumia machine ambayo iliwachwa na makoloni, inatumia machine ambayo ilinunuliwa wakati wa Kenyatta, si hata wakati hii. Mashine ambayo ilinunuliwa wakati wa Moi ndio hizi mafactory wanatumia sasa hivi. Wewe hebu niambie, nchi ambayo iko na factory za sukari, kampuni za sukari 10, zote zimekufa, zile inafanya kazi ovyo ovyo, yani inafanya kazi hivi hivi. Mumias inafanya kazi hivi hivi, Sony Sugar inafanya kazi hivi hivi, Chemelil inafanya kazi hivi hivi, Muhoroni inafanya kazi hivi hivi. Kuna zingine hata sikii jina na ni factory ya miwa na bado ziko. Kwa sababu gani? Zimekufa kwa sababu ya serikali. Wewe siku gani ulisikianga serikali imetoa fertilizer ya miwa, wakulima wa miwa? Sijawahi sikia. Nasikianga tu fertilizer ya mahindi, fertilizer ya cotton, fertilizer ya tea, Fertilizer ya coffee. Sijawahi sikia serikali imetoa fertilizer ya miwa. Why? Sijawahi sikia serikali anaongea juu ya watu wa miwa, wakulima wa miwa wafanywe hivi. Kwanza deal na hizo vitu. Na hii si mambo ya kufanya kwa rally juu ya gari, kwa sababu juu ya gari hiyo vitu nasema huo ni politics. Ukishasema, ukishafurahisha wale ambao wako around you, wakupigie makofi, wakupigie kelele, imeisha hivyo. Tunataka true action. True action kwa miwa factory, tunaumia.